Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanadada mrembo Vanessa Mdee siku ya leo amezungumzo kubwa sana mitandaoni baada tu ya kuzungumza kwa uchungu mkubwa huku akiwa anatoka machozi kuhusiana na ndoa yake, lakini pia sana sana akiwa anamzungumzia mwanaume wake Rotimi. Mara nyingi sana tumekuwa tukimuona Vanessa yuko free sana na maisha yake, lakini pia mara nyingi tumekuwa tukimuona Vanessa akiwa karibu na mume wake, akiwa karibu na watoto wake, jambo ambalo limeendelea kuwafurahisha mashabiki zake kwa asilimia kubwa sana ambao wanalishabikia penzi la Vanessa pamoja na Rotimi. Lakini kumbe nyuma ya pazia kuna mambo ambayo Vanessa Mdee amekuwa akipitia kwa asilimia kubwa sana. Na ukimwangalia ni dada ambaye haonekani kama anapitia magumu, haonekani kama anapitia shida katika maisha yake ya ndoa yake na Rotimi, licha ya kwamba Rotimi bado hajamuoa Vanessa Mdee, lakini bado Vanessa Mdee kuna vitu ambavyo alikuwa anavihitaji kwa Rotimi, na Rotimi yupo tayari kumpatia Vanessa, lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo siku ya leo Vanessa Mdee ameamua kuzianika mitandaoni ili mradi tu kutoa moyoni mwake, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu, ukiwa una kitu moyoni alafu ukashindwa kukitoa ni kama vile kinaendelea kukutesa ndani kwa ndani wewe peke yako. Sasa Vanessa akaona sehemu sahihi ni ipi ya kuzungumza hili jambo, akaona huku mitandaoni ndo sehemu sahihi, kwa sababu mitandao ina watu wengi na Vanessa ana mashabiki wengi, hivyo basi kupitia hata comment anaweza akapata chochote cha kumsaidia yeye kama yeye. Jambo la kwanza ambalo Vanessa Mdee amelizungumza, amedai kwamba yeye na mume wake wanapendana sana, lakini changamoto kubwa ambayo ipo kati yake pamoja na mwanaume wake ni kwamba ndugu wa mwanaume wake yani Rotimi hawajawahi kumkubali hata kidogo. Vanessa Mdee anakuambia amepitia vitu vingi sana, lakini Rotimi amekuwa akimtia moyo na kumwambia wewe ndo mwanamke wangu, mimi nakupenda, lakini unaambiwa wa Nigeria hawajawahi kumkubali hata siku moja Vanessa Mdee kuwa kama mwanamke wa Rotimi. Sasa hatujajua ni kwa nini wa Nigeria hawajawahi kumkubali Vanessa. Vanessa amefanya kitu gani mpaka familia ya Rotimi ambayo ipo huko Nigeria ishindwe kabisa kumuelewa Vanessa Mdee? Ukimwangalia Vanessa ni dada mpole, mstaarabu, lakini pia ni dada ambaye aliamua kumsikiliza mwanaume wake. Hakuna mtu ambaye anaweza akaacha malengo yake au akaacha kipaji chake kwa ajili ya mwanaume, lakini Vanessa Mdee aliweza hilo swala. Baada tu ya kuwa na Rotimi, Rotimi aliweza kumwambia mimi sipendi ufanye mziki, sitamani ufanye hivi. Basi Vanessa Mdee akaamua kuacha akawa mama wa nyumbani. Lakini ukimwangalia Rotimi kwa sasa hivi, jambo ambalo analifanya ni anaendelea kuwa karibu na familia yake, ili mradi tu Vanessa asisikie ule upweke. Kwa sababu Vanessa anakuambia ungekuta tayari wameshafunga ndoa muda mrefu, kwa sababu kule wanapoishi Marekani, unaambiwa mtu ukiishi hivi na mwanaume alafu hajakuoa ni kama vile hauwi naye free. Hamui free kama wale watu ambao wamefunga ndoa. Sasa Vanessa anakuambia katika suala hilo linawasababisha kuna baadhi ya sehemu ambazo Rotimi hawezi kwenda na Vanessa. Kuna baadhi ya maeneo basi yanawagaidi waende kama mme na mke halali ambao wamefunga ndoa kabisa. Sasa Vanessa Mdee anakuambia katika hiyo familia ya Rotimi, kuanzia mama yake na familia yake yote, unaambiwa haimkubali Vanessa Mdee tangu kile kipindi ambacho Rotimi alikuwa na Vanessa Mdee. Sasa hatujajua ni kwa nini hawamkubali Vanessa Mdee. Vanessa Mdee alifanya kitu gani mpaka familia ya Rotimi ikashindwa kabisa kuweza kumkubali Vanessa kama mkwe wao? Na ukiangalia Rotimi yeye ana shida, yeye anampenda zake Vanessa, na ukiangalia mpaka dakika hii ameamua kuwa pamoja na mwanamke wake. Tunaweza kusema tunampongeza hilo Rotimi, lakini Vanessa anakuambia katika maisha yake ya ndoa yake anapitia wakati mgumu. Anatamani sana kuthibitisha hili swala kwa sababu Rotimi ni Mkristo na yeye ni Mkristo, hivyo basi hawaoni sababu ya kuendelea kukaa kimya na huku bado hawajafunga ndoa. Wanatamani kufunga ndoa, wameshaishi kwa muda mrefu takriban miaka 5 naenda mwaka wa 6 huu. Hivyo basi Vanessa anatamani sana kuishi yale maisha ya ndoa halisi, waweze kufunga ndoa, maisha mengine yaweze kuendelea, lakini familia ya Rotimi imekuwa ni vigumu sana kumkubali Vanessa kama mkwe wao. Unafikiri ni kwa nini Vanessa Mdee ameshindwa kabisa kukubalika katika familia ya Rotimi? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii.